Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Shalom mpendwa katika Bwana. Hizo na nyingine nyingi ni miongoni tu mwa salamu za watu waliookoka. Naam, ni msimu wa sikukuu ya Pasaka. Pasaka ni siku ya kukumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu zamani za Mfalme Herode.
Bikira atapata mimba na kuzaa mtoto. Mtoto wake ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi.
Akakua, akafanya kazi aliyoagizwa na Mungu Baba. Akateswa msalabani, akafa, akazikwa mahali pa wafu. Na siku ya tatu akafufuka, yu hai.
Mkononi mwako naiweka roho yangu.
Yule akida alipoona yaliyotokea alimtukuza Mungu akisema.
Utukufu kwa Mungu. Hakika huyu alikuwa mwenye haki.
Amani iwe kwenu. Mbona mnafadhaika? Kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazama mikono yangu na miguu yangu, muone kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni muone, nanyi mtajua. Kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi. Haya ndiyo maneno niliyowaambia nilipokuwa nanyi, kwamba ni lazima yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi yatimizwe. Hivyo ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kwa jina lake mataifa yote yatahubiriwa habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Na ninyi ndio mashahidi wa mambo haya.
Katika msimu huu wa sikukuu, watu wengi huwa na pilikapilika za maandalizi kusherehekea kwa pamoja ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini nikushauri hii leo, kubali Yesu afufuke maishani mwako, hautakuwa kama zamani. Heri ya Pasaka kwako, usherehekee vyema na familia yako. Mimi ni Haleluya Benjamin, mwanahabari mtoto kutoka Mwanza nchini Tanzania. Happy Easter Day.